Mara ya mwisho alifungwa na Manchester United nadhani kwenye ligi mabao 3-2.
Yes, mabao 3-2.
Kwa hiyo hiyo ndio mabao mengi ambayo alifungwa, lakini tofauti na hapo hajawahi kuruhusu mabao mengi. Amekuwa mzuri sana kwenye kujilinda na kazi nzuri ambayo anaifanya ni kocha Arteta ambaye anafanya kazi nzuri. Na unajua kwenye timu ya Arsenal kwa hivi sasa, hata kwa msimu huu nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, unajua kwenye timu ya Arsenal mimi ukiniambia starman wa timu ambaye ameisaidia hata timu kuchukua kombe hili la ligi baada ya miaka 22, mimi siwezi kukutajia wachezaji fulani. Mimi nitakwambia ni kocha.
Yeah. Yes.
Yaani kama sio mbinu za kocha pale Arsenal wasingefanya chochote.
Mikel Arteta. Maana kwa namna unavyoiona Arsenal inacheza, inapopata ushindi mpaka kuja kuchukua ubingwa wa EPL, Arteta ana mchango mkubwa kutokana na the way ambavyo amekuwa akikipanga kikosi.
Kabisa kabisa. Yaani mbinu za Arteta zimekuwa ni silaha muhimu sana.
Yeah.
Lakini ukija kuangalia kwa upande wa wachezaji, kuna wachezaji kadhaa ambao mimi nitasema nao wamehusika kwenye kuchangia ambao ni mabeki.
Yes.
Tajia tu Gabriel pale na Saliba na goalkeeper Raya.
Goalkeeper pia David Raya.
Au mimi ndo ukiniambia wachezaji, lakini ukija kwenye safu yao ushambuliaji, hata ukiangalia pale kwenye orodha ya matop scorer wa ligi hauwaoni, lakini mbinu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri.
Yeah. Yes.
Ndio maana hata msimu huu wamechukua ubingwa wa EPL, lakini faida ya mipira iliyokufa waliitumia vizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo utampongeza hata na yule kocha wao.
Magoli mengi ya kona, fouls ambazo wamekuwa wakizipata.
Yes. Ndio maana nasema yani Arsenal mbinu, kama ni mbinu unayo. Ndio maana mimi bila kukosea mpira heshima nasema PSG ni kweli yuko vizuri, lakini anakwenda kukutana na timu ambayo kama ni kimbinu wanajua kucheza mechi kimbinu. Na hata nitakukumbusha msimu jana tu kwenye Club World Cup Chelsea dhidi ya PSG. Unajua Luis alikuwa anaamini kikosi chake ni kizuri na timu ilikuwa ni nzuri kuliko cha Chelsea. Lakini kitu ambacho Chelsea kiliwasaidia wakapata ushindi ni Enzo Maresca aliingia na mbinu tu. Mbinu ndizo ambazo ziliwasababisha wakapata ushindi wa mabao 3. Kwanza walijibadilisha namna ya staili ya kucheza ya kwao, wakawa wameingia na mfumo wa kitofauti ambao kwa pale mbele kwa timu yetu ya Chelsea ilikuwa ina mchezaji Palmer pamoja na Joao Pedro ambaye alisajiliwa, ambao walikuwa wana switch tu wanabadilishana pale mbele, kitu ambacho kiliwachanganya PSG na wakaweza kupoteza. Kwa hiyo mbinu ndizo ambazo zilisababisha Chelsea tukapata ushindi. Hatukuwa na timu kubwa sana ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Ndio maana tukiangalia msimu huu kwenye UEFA tumekutana na PSG ile ile, tumeshindwa kuwafunga. Tumefungwa mechi ya kwanza, tumefungwa mechi ya pili. Kwa hiyo mbinu ndio nzuri. Kwa hiyo hata kwenye huu mchezo wanakwenda kukutana na Arsenal ambayo kiukweli kwenye safu yao ya ulinzi wanafanya kazi kubwa sana, ikianzishwa na kipa pamoja na mabeki wake, lakini pia ni timu ambayo hairuhusu sana magoli mengi.